Bwana mtazamaji wa Choice Sports TV, mpaka dakika hii bado wana nyasi wanaendelea kutamba na uzi wao. Nipo na Mustafa Lekuta. Lakini Mustafa, vipi kwanza, mbona hujavaa uzi wako mpya wakati tunajua mlishazindua uzi wenu bwana?
Hii nikwambie kitu kimoja. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, jambo limeisha salama. Limeisha salama. Tulikuwa na majambo mawili. Jambo la kwanza lilikuwa kule Mafinga Iringa.
Iringa.
Tumemaliza kule, tumefanya dua kumwombea kiongozi wetu, mpendwa wetu, Shpavu Hans Poppe. Tumemaliza tukaja Dar es Salaam jana, tumerudi jana asubuhi. Jioni saa 1 usiku tukaenda kufanya jambo letu la uzinduzi wa jezi za kimataifa, jezi namba 1. Ndio maana leo nikaja hivi kwanza.
Kumbe ni jezi za kimataifa hizo.
Bwana, hizi jezi hii jana usiku tukiwa pale ndani ya Superdome Masaki hiyo kwa washua, tumeenda kuzindua jezi ya kimataifa.
Masaki kwa washua.
Yaani wenzetu unaona waone kwanza, unaona kitu hicho.
Hebu ichukua kuanzia hapa chini hapa, shuka nao, panda nao hadi juu kwanza.
Unaona jezi?
Naiona kuna bonge la mnyama hapa limekatika kama transformer fulani hivi.
Umeona hiyo jezi ya kimataifa, jezi namba 1 barani Afrika. Alafu kuna kitu kingine sasa watu ambacho hawakijui kwenye hii jezi.
Kitu gani?
Zipo tofauti na jezi zote.
Tofauti wake upo sehemu gani?
Utofauti mkubwa. Hii jezi ili kujua kama ni fake ama original, kuna kitu hiki hapa hii.
Hiki ni cha kuskani hiki.
Kipiga kamera yako, kichukua simu yako, kipiga kamera hapa, inakupeleka moja kwa moja mpaka kwenye kampuni kubwa ya Diadora from Italy.
Hiyo ndio utofauti mkubwa wa jezi za Simba na jezi zingine.
Yaani utofauti wa jezi, utofauti wa jezi sio jezi bwana wewe. Utofauti wa jezi ya Simba yenye viwango vya hali ya juu na yale malonyalonya yao.
Tuseme utofauti wa jezi ya Simba ya hali ya juu, utofauti wake na pamoja na mitoko mingine ya watu wengine.
Na ya malonyalonya. Sio mitoko bwana, mbona nataka kuleta nani? Yale
Sasa kuna jezi inaitwa mitoko.
sikiliza kwanza. Kwa nikwambie kitu kimoja ambacho ukijui.
Ndio.
Unaona kwanza uzi huo. Uzi hauna maneno ya taarabu. Umeona?
Naona kuna Diadora, kuna Kola, Simba.
Kuna maneno ya taarabu. Ngoja swali moja tu. Hawa wadhamini wewe. Swali moja tu la msingi. 2012 kama sijakosea. Yanga Afrika na moja taarabu hatujampiga goli 5 bila.
Nimpige.
Tulimpiga. Simba kashaika maneno ya ajabu ajabu kwenye jezi.
Kitambo hiyo, kitambo hiyo.
Sio kitambo, si juzi.
Yanga mwezi kaeka mjuzi wapi 12 mbali.
Ngoja basi kwanza. Shehe wangu, jezi za 2012 wengine wanazo mpaka leo. Simenielewa?
Ndio.
Juzi tu mwaka 1977 tunampiga goli 6. Huyo kipindi hicho hapo viongozi wetu hakukuwa na mambo ya ajabu ajabu kama wao. Si unanielewa? Lakini hii jezi ya kimataifa, hii jezi ya mpira, hizi nembo zake zote za raba.
Nakuelewa.
Jana katuambia mzabuni wetu pale Jeruti ni raba.
Raba zenyewe 3D iliyonyooka ile.
Kila kitu ni raba, si unanielewa? Yaani hii jezi sio kama zile unafua alafu inatanuka shingo muda huo.
Kwani kuna jezi za design hiyo?
Zipo zile za Yanga African Modern Taarab. Zipo.
Mbona wana Yanga baada ya kutambulisha jezi yao, kuna moja ya shabiki yenu ambaye aliweza kutoka huko baada ya kuona mambo huko sio mazuri, akaamua kuja huku kwa wananchi. Kwenye jezi, kwenye uzinduzi wa jezi za Yanga alisema kwamba jezi za Yanga ubora ni mkubwa sana. Kuja kuangalia kuna jezi zingine akawamaanisha nyie mkiziweka kwenye kamba ukizianika na vibanio vyako, mtu anaweza akaja akaiba vibanio akaacha jezi.
Kwanza kule hamna mashabiki kule. Kule kuna machawa. Wewe ukiangalia wale machawa wote wa Yanga African Modern Taarab, wale kina Godi Yanga, kina Fumau nani wote wale. Wewe angalie taswira zao, jezi zinavyozungumza ndo kwenye mioyo inasema hivyo. Yaani kwenye moyo na kwenye sura tofauti kabisa.
Tofauti.
Utofauti wake kwamba kinachoonekana kwenye sura anasifia jezi mzuri, lakini ndani ya moyo, moyo wake unamtafuna.
Kumbe kuna mashabiki kumbe wanaumia na jezi zao.
She, pale hamna kitu, amepigwa za uso.
Hamna kitu.
Haya, katengeneza nani zile jezi? Kampuni iliyotengeneza jezi si hapa si Diadora?
Ndio.
Si.
Diadora.
Haya tuambie hiyo katengeneza nani?
Wana Yanga wenyewe mimi sijajua kampuni gani.
Wapi zimefyatuliwa Sido zile?
Wapi?
Sido.
Bado hujamjua si.
Zile zimefyatuliwa Sido. Simenielewa? Hapa hapa tu Sido pale Vingunguti sijui wapi jeti hapo. Ndio zimefyatuliwa kwa sababu jezi haijatengenezwa na kampuni yoyote ambayo inatambulika. Hiyo sio jezi ya mpira. Sio, unanielewa?
Ndio.
Sisi yani Simba Sports kila kitu tunachokifanya, kila kitu tunachofanya wao ndo wataiga. Sisi ndo timu yenye hadhi ya kimataifa. Hadhi ya Kiafrika Afrika, hadhi ya yani unavyosema Afrika Mashariki na Kati au Afrika Mashariki, manake Simba Sports namba 1 Vitu vinajieleza, viko wazi kabisa.
Wanakuambia kwamba Simba mmekuwa wajanja sana sasa hivi baada ya jezi zenu kuvuja tu. Umeona isiwe kesho, ngoja tubadilishe kidogo tu.
Kitu gani tulichobadilisha sasa?
Wanasema kwamba hivi hizi nini hizi nembo hizi hapa mmeziongeza ukubwa afu hii Simba imeishia chini, wanasema
Ukubwa gani? Wewe kaangalia ile jezi ambayo umesema imevuja ile, kaiangalie vizuri kwanza, ndo ile. Hii Jayrutty sinaona iko hapa.
ipo hapo hapo.
Ile iliyovuja Jayrutty ilikuwa juu.
Ilikuwa hivyo juu kidogo. Si ndio hivyo wanasema wamebadilisha kidogo.
Ilikuwa hakuna. Hii jezi, hivi jezi hii unaweza kweli ukasema imevuja alafu ukaogopa kuitambulisha hii jezi kweli? Wewe umeiangalia hii jezi au umeishika?
Niangalia.
Hii jezi angalia kitambaa maana hiki kitambaa cha kimataifa.
Tayari ishaishika.
Nakwambia hizi jezi ni kama zile za Ulaya unazotumia Real Madrid, Arsenal, she, angalia kitambaa chake cha kimataifa.
Hiyo jezi za Simba hizo. Iko kitambaa chake kinawakilisha nje huko.
Yaani ukiangalia hii jezi unaona kama Bayern Munich, Liverpool.
Kwa jezi za Simba jezi za kimataifa.
Ah, she wangu. Sasa hii jezi inajieleza kabisa wazi kabisa, yani kwanza jezi ukifua haitanuki wala haichuji wala haitoi rangi aina yoyote.
Kwa jezi zinatanuka.
Ile ukifua mara moja shingo ili hapa.
Si mpira unatanuka afu unarudi.
Ah, alikuambia nani? Jezi kamati ya juu, wewe si mle kamata chini ile kamati ya juu. Ah, hapa inabana shingo.
Jezi gani hizo?
Yes, na Yanga African Modern Taarab.
Jezi kali zile.
Hamna jezi pale she wangu.
Jezi zipi hizo?
Ngoja nikwambie kitu kimoja sasa. Yaani msimu huu kila sehemu wataumia, wamepigwa kila eneo. Safari hii sasa tunakuambia hata ndani ya uwanja wachezaji waliokuwa nao. Na ndio maana Aucho wamemuomba aende Singida.
Kwa nini?
Maana yake msimu unaokuja, yani msimu unaokuja unaanza kesho kutwa huu. Elewa, huu msimu unaanza kesho kutwa huu.
Wao msimu akishakutwa.
Unaanza huu.
Tunahesabu siku ziendelee kusogea sogea na masaa yetu yale na visekunde na dakika.
Bado siku kadhaa tu hapa. Na masaa. Wameona kwamba Bala Conte kiwango hakijawaridhisha Bala Conte. Sisi tuliwaambia kwamba wamepigwa wakatukatalia sisi, watu wakasema oh, siko tutamtaka yule. Sasa wameona bwana isije kawa tabu. Januari hizo nakupaza ndani za uhakika kabisa kwamba Januari Aucho anatakiwa arudi Yanga African Modern Taarab.
Nipe hizo.
Ndio maana wamemuomba kwa udi na uvumba ili aende Singida. Sio, nielewa?
Ndio.
Kwa sababu kiwango cha Bala Conte wana Yanga pamoja na viongozi wao, wana Yanga African Modern Taarab pamoja na viongozi wao akijawaridhisha.
Kumbe huo ndo ukweli uliojificha na maana.
Sio, nielewa? Huo ukweli uko wazi kabisa.
Uliojificha maana wengi hawajui hilo.
Wengi labda kama wanajua wanaogopa kusema. Pale pale hamna mashabiki, najua kuna machawa pale.
Kumbe sio mashani machawa.
She, mimi nilikuambia hivi. Ukiona mshabiki wote wa Simba Sports, hii naiweka tena wazi na kutoa nyingine tena hii. Simenielewa? Nilikuambia kipindi kile. Hawa wote wanatokana na viongozi. Hawa wote wanatokana na viongozi. Wale wana njaa, machawa, wametumwa, wanafanya vitu vya kijinga. Umejionea mwenyewe jana, juzi tu hapa.
Yuzi.
Juzi tuko safarini sisi tunaelekea zetu nini kule Mafinga Iringa, tukiwa na msemaji wetu na baadhi na viongozi na Chiko nani. Tuliona kwenye vyombo moja nini chombo kimoja cha habari ndugu yangu Dr. Mo anaomba radhi. Nilikuambia hawa wanachokifanya njaa zao tu zinawasumbua.
Sasa naomba radhi madi muweze kuungana ili muweze kumfunga Yanga.
Shehe, sikiliza nikuambie kitu kimoja. Usifanye makosa kwa yani unaambiwaje, fikiri kabla ya kutenda kwanza. Sasa unafanya makosa kwa sababu unajua kuna neno msamaha.
Kwa sababu kuna mtu alikuwa amezingua wanasema wanavyosema.
Nani kazingua?
Simba ngumu kipindi kile mlipofungwa na Yanga, kufungwa na Yanga.
Kitu gani kazingua? Kufungwa na Yanga?
Hakutakiwa kufungwa.
Sasa amie Yanga basi. Kama tatizo kufungwa na Yanga tu amie Yanga.
Anakwambia anaumia kufungwa na Yanga.
Ah, kama tatizo ndo hilo, amie Yanga.
Ndio maana nataka viongozi
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Simba imeandaliwa kwa sababu ya kimataifa na ndani ya nchi. Kama wewe shida sisi kufungwa na Yanga, hamia Yanga ili upate furaha sisi kutufunga. Si umeelewa? Sisi timu yetu imeandaliwa kwa sababu ya football na ndio maana tuna viongozi wenye ambao wanajua nini maana ya mpira. Si umeelewa? Yaani viongozi wa Simba ni watu wamenyoka na wanajua nini maana ya mpira, watu wa uweledi, wana uweledi. Si umeelewa?
Sawa.
Ndio maana nikakwambia kwamba hawa wanafanya vitu ambavyo vya kijinga. Usitukane kiongozi au usitafute umaarufu kwa sababu ya kutukana viongozi. Usitafute umaarufu kwa sababu ya kutukana kiongozi. Simba msimu wa 23-24 tumeishia nafasi ya 3. Sisi tumecheza fainali la kombe la shirikisho kwa sababu tumeishia nafasi ya 3.
Sawa.
Wa kwanza Yanga African Modern Taarab, wa pili Azam FC, wa tatu Simba Sports.
Nakupata hapo.
Tumemaliza tukiwa alichukua ubingwa akatuacha pointi zaidi ya 10. Si umeelewa?
Ndio.
Msimu huu wa 24-25 Tumecheza fainali ya kombe la shirikisho. Si umeelewa? Tumecheza fainali ya NBC, yeye tunaita fainali. Fainali ya kombe la NBC.
Ndio.
Yaani maana yake ili bingwa apatikane, mechi ya mwisho ndio imeenda kuamua. Mechi ambayo imechezwa tarehe 25 mwezi wa 6.
Sawa. Aha.
Si umeelewa?
Ndio.
Ndio imeenda kuamua ubingwa. Ile mechi ambayo ilikuwa na makando makando mengi hatuwezi kuyazungumza, haya yashapita.
Yaani kwa yaliyopita si ndio tugange aje.
Sasa hivi tuna waganga yajayo, tunaangalia timu yetu. Si umeelewa? Ile mechi kama una akili lakini kujitambua kwamba ile mechi ilikuwa na mambo mengi. Lakini kwa sababu viongozi wa Simba kupitia mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu akasema bwana funika kombe mwanaharamu apite. Si umeelewa? Kwa hiyo sasa Simba kama imecheza msimu huu wa 24 25, mechi ya mwisho ndio imeenda kuamua ubingwa. Si unanielewa? Tumecheza fainali, utasemaje viongozi wabovu? Utasemaje timu haijafanya vizuri?
Alafu
Wakati MVP unayo wewe, mfungaji bora unayo wewe. Sasa unasemaje timu mbovu?
MVP nani?
Jean Charles Ahoua.
Tayari.
She, hilo mbona liko wazi tu.
Mbona